Hatua ya kwanza kufungua Trust Wallet, tunaingia Play Store na download Trust Wallet kama inavyoonekana icon yake. Unaenda open baada ya kufikia hatua, then unachokifanya hapa unaenda kwenye create account kama una account, sawa. Passcode, add extra layer of security. Sasa hapa you can't application erase the time is hapa, ngoja tu set muda. Turudi tu hapa, sio anataka kitu gani? Ngoja, anataka kitu gani?
Pop the question and yes I do. My melody should strike a clue that I want you and only you. Hey my darling, I did for you.
Ehe, hapo walikuwa wanataka tuseti muda. Kwa hiyo kwa mfano hapa, cha kwanza kabisa ni ku create password, okay. Kwa hiyo hapa mimi na zinatakiwa ziwe sita. Kwa mimi naweza nikaamua kwamba nianzie 6 5 4 3 2 1. Inabidi nirudie 6 5 4 3 2 1. Sawa. Kuna hivi viboma vitakuja, unavikliki vyote, then unaenda continue. Baada ya continue, kuna maneno yatakuja, maneno 12. Kwa hiyo uhakikishe yote umeandika sehemu. Kwa hiyo neno la kwanza ni that, neno la kwanza ni that. Sawa, neno la kwanza ni that, unaandika pembeni kabisa. Hiyo ndio password yako siku ukipoteza. La pili ni reform, herufi ndogo zote. Tatu ni because. Namba 4 ni range. Namba 5 ni font. Namba 6 ni matrix. Namba 7 ni artwork. Namba 7 ni artwork. Namba 8 ni draw. Namba 8 ni draw. Namba 9 ni keno. Namba 10 ni wrist. Namba 10 ni wrist. Namba 11 ni traffic. Namba 12 ni shiva. Kwa hiyo inabidi uandike sehemu kwa wale ambao wanapenda kusahau, lakini kama una nanili, kama umenanili umeakalili, una copy hapa, unaenda kuyapaste labda sehemu labda ambayo ni salama kwa upande wako, labda kwenye email, kwenye nini, whatever, then na continue. Kwa haya maneno yalivyo hapo, unaweza kuyaangalia hapo. Kule tulikopi kabisa. Neno la kwanza ni that, kwa unatafuta that ilipo, sawa. Neno la pili lilikuwa reform, sawa, reform. Natafuta reform popote lipo, naingiza hapo. Neno linalofuata la tatu ni because, natafuta because ilipo. Neno linalofuata ni neno la nne ni range. Neno la tano ni font. Piga font hapo. Neno linalofuata la ni matrix, naitafuta matrix ilipo. Neno linalofuata ni artwork. Sawa. Neno linalofuata ni draw, ingiza draw. Neno linalofuata ni keno. Neno la 10 wrist. Haya, 11 ni traffic, 12 ni shiva. Kwa hiyo unaambiwa well done baada ya kuingiza hayo maneno, sawa. Unaambiwa well done, unaonekana vizuri. Kwa sisi tunachokifanya tuna click done. Maneno yote tumeingiza vizuri bila changamoto. Kwa hiyo wallet yetu iko hivyo, ifunguke. Kwa hiyo hapa anatuambia explore your, tuna nani. Kwa hiyo sisi tuna enable hapo, zimeshakuja nini? Zimeshakuja coin, sawa.
Sasa coin kwa upande wa nini tunazozitumia mara nyingi ni USDT TRC20. Kwa hiyo mimi naenda moja kwa moja. Kwa hiyo utaenda kwenye hivi vidude vya huku pembeni kulia juu kabisa. Hivi vidoti kama viwili upande wa kulia juu huku. Kwa hiyo uta click ili uweze kuangalia zile token ambazo unataka ziingie, yani zile coin ambazo wewe utakuwa unatumia. Kwa mfano Tron tutakuwa tunaitumia. Nimekwambia USDT TRC20 tunaweza tukaisearch hata hapa juu ili tusitumie muda mwingi. USDT ngoja ije. Sisi tutakuwa tunatumia USDT TRC20. Kwa hapa tunaenda kuiactivate. Kwa hapo tumemaliza. Ambazo tutakuwa tunatumia ni hizo mbili. Umeona? Okay. Kwa tukirudi huku ndio hii hapa Tron na Tether, sawa. Ukitaka kuadd tokens unakuja hapa kuadd tokens. Ukitaka kupunguza token, yani zibaki zile ambazo wewe unahitaji, unarudi huku juu, sawa. Unachokifanya una deactivate, unaziweka off hapo, unaziweka off. Kwa hiyo ukirudi kule, ukirudi huku utakuta ile Tether. Tunataka tuongeze sasa, naona tumezipunguza. Tron tunahitaji, tunaiactivate. Kwa zipo hapa mbele. Haya. Kwa nadhani hapo tumeshaelewana kwamba namna ya kufungua na kuweza kuadi zile nanili. Sasa ili uweze kutuma hizi USDT, hizi dola, ukitaka kutuma kwa mtu au ukitaka kutuma lazima uwe na Tron. Hapa lazima uwe na Tron. Kwa ili ununue Tron kwa mtu, una click hapa kwenye Tron, sawa. Wewe unataka kureceive, maana unakuja hapa receive Tron. Hapo kwenye receive Tron unaona hapa kuna sehemu imeandikwa copy. Kwa una copy hii address. Hii address ndio unaenda kumtumia yeye anayetaka kufanyaje, kukutumia kwamba mimi nataka labda Tron za 5000, address yangu hiyo hapa. Kwa hiyo kwa sababu tumesha copy, unaenda kumpestia inbox kwake, alafu yeye anakutumia hizo Tron. Kwa hiyo ni namna ya kuweza kupata address ya nini, ya Tron. Huwezi kutuma fedha, huwezi kutuma USDT au currency yoyote bila kuwa na USD, bila kuwa na Tron. Sasa hii TRC Tether USDT hii inatumia mtandao wa TRC network, kwa hiyo inabidi uwe na Tron. Sasa wewe unataka mtu akutumie dola, unaenda sehemu ya receive, sawa. Hapa juu utaona sehemu ya receive. Receive what? Unataka ureceive coin gani? Unaenda, mimi nataka ni receive USDT. Sawa, mtu anataka nitumie USDT. Kwa unakuja USDT TRC20. Hii ndio tunayoitumia USDT TRC20. Sio hii Ethereum. Ethereum makato yake ni makubwa, network yake. Kwa tunatumia hii ambayo makato yake ni madogo kwenye transaction, sawa. Kwa hiyo utaenda hapo, utakopi hii address. Yani manake address yako ni hii hapa. Hii hapa. Kwa ukitaka kuikopi unakuja hapa kwenye copy. Unaweza ukaona copy kwamba address copied. Kwa unampestia yule mtu ambaye unataka kutumia USDT. Haya. Tunaenda kipengele cha kusend sasa. Kwa mfano mimi nataka nimtumie mtu either wa Binance au mtu wa Trust Wallet kama ya kwangu. Naenda sehemu ya send, sawa? Naenda sehemu ya send. Kwa hiyo kwenye send hapa naambiwa niwe na nili niwe na balance. Kwa hiyo maana yake hapa nikienda kwenye kubuy hapa na ni lazima niwe na sehemu ya kubuy. Kwa hiyo kama ningekuwa na balance hapa ningeweza kwenda kipengele cha ku paste ile address ambayo nataka nimtumie. Kwa na paste hapo, then nitaambiwa hapa juu kuna neno litakuja, nitaambiwa continue. Kwa nita continue kama nina Tron, haya, na nili balance itaenda. Kwa hivyo ndo namna ya kutumia Trust Wallet na kuweza kufungua moja kwa moja. Yani ni rahisi sana. Ukitaka mtu akutumie BNB unakuja unaongeza hapa BNB, labda BNB ambayo ni ya Smart Chain. Kuna BNB ya Smart Chain na BNB ya Beacon. Kwa hiyo hapa labda unataka mtu akutumie hii, unakuja unaiactivate. Ukisha activate unarudi kule nyuma. Ukisharudi huku nyuma una click hapa, unataka mtu labda akutumie, una receive. Unataka umtumie mtu, una send. Sawa. Kwa hiyo just ni hivyo. Asante.